Sasa mbona umeniweka muda mrefu au hujafika mpaka muda huu? Mi yani mi muda mrefu shamaliza dakika 10 tuenda kusubiri tu. Nipo tu nakusubiri wewe. Sawa. Karibu. Pita, mlango upo wazi. Wow, jamani, dadangu mie. Ni wewe? Ah, wewe bana Yesu. Ndio kuna nipaga ilivyo. Umeshiba hadi kufanya tayari?
Na kawaida.
Kawaida hiyo bi. Karibu shoga yangu.
Karibu mpenzi.
Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyama za shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyama za na naahidi hutojutia, kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyama za.
Shoga yangu, kwa alichonifanya yule mwanaume sidhani kama nahitaji tena mapenzi. Kanipiga matukio, sikuambii. Sitaki tena mapenzi.
Hapana, usifanye hivyo shoga yangu. Hizo ni changamoto tu za kwenye mapenzi, yaani huwa hazikimbiliki hata kidogo. Ukishaingia kwenye mapenzi, kutoka sahau kabisa.
Sio kwa mwanaume yule, shoga yangu. Yule mwanaume ni fisadi, tena fisadi wa mapenzi, yaani kama paka shume. Samaki anataka, maziwa anataka, na bado akimwona panya anapita anataka.
Ni bora hata wao wanaume, sisi wanawake yaani huwa hatujulikani tunataka nini. Ila pole shoga yangu, karibu, sahau yote yaliyopita. Nilikumisi sana mpenzi, lakini nilikuwa naongea na shoga yangu. Ningemaliza ningekupata. Lakini anyways, umekuja mwenyewe. Kipenzi, huyu ni shoga yangu, anaitwa Samia. Samia, huyu ni mwanaume wangu, kwa sasa naishi naye, nampenda kuliko nafsi yangu. Baby, huyu ndo shoga yangu, kwa sasa tutakuwa naye hapa. Nahisi taarifa zake nishakupa.
Ndio.
Nashukuru kufahamu shemu. Pole sana.
Asante.
Ushakuwa wanawake wawili sasa. Sijui utatumudu. Kazi kwako.
Mimi sidhani kama ataniweza. Na wivu kama komba.
Pole shoga yangu.
Asante.
Vipi lakini uko poa?
Mimi ni buheri wa afya kama kipaji cha kuwa kienyeji wa kuchoma.
Wewe tena bado hujaacha mambo yako tu jamani.
Namwachia nani ndugu yangu? Okay. Vipi mwenzangu, mbona umependeza?
Naenda kazini.
Kwa hiyo mimi ndio nitabaki peke yangu afu nitakuwa mnyonge.
Nimekuachia mume wetu, ni zamu yako sasa kumhudumia. Kila kitu kipo, na kama kuna kitu kitapelea, basi nimemwachia hela, usisite kumwambia.
Kwani yeye haendi kazini?
Hapana, yeye alisimamishwa kazi, na baada ya kusimamishwa kazi aliumba sana, ndio maana unamuona yupo hapa.
Maskini mume wetu, tutakuwa tumfariji na apate faraja ya hali ya juu.
Umeona eh?
Umeona.
Hai. Baadaye sasa.
Haya, kazi njema.
Haya poa, la ile mbadi zao.
Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyamaza, shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyamaza, shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyamaza, na naahidi hutojutia kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyamaza, hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Ah, nyamaza, ah, nyamaza kula oh, kula nyama nyamaza.
Asante sana mme wangu, umenifikisha ninapotaka.
Hata wewe umenirusharusha. Nimekuwa mwepesi kama tabu ya pili.
Kweli wewe ni mtamu sana. Naomba basi usimgawie mtu ndizi yangu.
Kendi,
Abe.
Hii ni yako tu peke yako. Yeah. Na leo umenionyesha style ambayo sijawahi kuiona.
Jamani. Yaani wewe hausinguzagi maisha.
Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza.